2021 mpaka kipindi tunafika sasa hapa bado vikwazo, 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 na unafuatilia of course nyumbani, unasikia mambo yanayoendelea, mara unajua bandari, mara unajua sijui watu wanatekwa, watu wanauliwa. Nasema mimi pia ni Mtanzania, kwa nini wanafanya vitu hivi nyumbani? Nilipoona Januari mwaka huu kwenye mkutano wa kupata makamu wa mwenyekiti wamegeuka na sasa wanataka kugeuza mkutano ule wa kupata mgombea urais, nikasema hawa wanamaanisha. Hii miaka 4 nilikuwa na mashaka mashaka nao kwamba huenda wameamua tu kusahau maslahi ya nchi na maslahi ya watu, labda watashtuka tuendelee kuwasukuma kwa barua na kupiga simu. Nikajua Januari wanamaanisha hapa ni tumetekwa, tumetekwa, wako wahuni wanasimamia show hii ya serikali na chama na wameamua kujisimika ipasavyo. Ndio nikaongea na watu kadhaa, mbona hichi kitu sicho, kila mtu anahuzunika, lakini kusema hapana. Nikawaambia watu kadhaa, mimi kama hamsemi nitaacha kazi ya ubalozi, niwe huru kusema. Kwa ndugu zangu, nataka niwaambie hii kazi mimi niliacha nikitambua hasara zake, nikitambua kwamba ni sawasawa na kuwa sifuri, lakini nitabaki na uhuru wangu na uhuru wangu wa kuweka maoni yangu hadharani. Kwa wala sijafanya kwa bahati mbaya. Nilijua kwamba ni heri nipoteze fursa yangu binafsi, lakini nishirikiane na watu wenye dhamira njema kusema kweli. Of course nilipokuja nimejiuzuru, tumeanza kusema, nimegundua nikitazama watu hivi huwaoni, ila wanakuunga mkono, ndio kazi nzuri sana, lakini hawaonekani. Lakini mimi sijali nani yupo anasema kweli, mimi sijali. Ninachojali mimi niko naisema kweli. Sasa nimesema leo baada ya kuwa tumewashauri sana, huu uchaguzi umekaa vibaya kwa sababu kadhaa. Moja, kwanza kabla ya uchaguzi, utendaji wa serikali, mimi ukiniuliza, umedhihirisha udhaifu mkubwa sana katika kuhudumia watu. Udhaifu mkubwa sana katika kuhudumia watu. Narudia tena, ni kama nchi haina mwenyewe, watu wanatenda wanavyotaka. Hii ni familia ya Kambale, kila mtu ana ndevu, unielewa. Unaweza kumwambia mtu asifanye chochote na hakuna wa kufanya chochote, unaenda kumshtaki wa juu yake hafanyi chochote. Mimi nimepanda daraja za kushtaki watu hawatendi kazi, kuanzia katibu mkuu nje, nimekwenda kwenye wizara za kisekta, nimekwenda kwa ofisi ya waziri mkuu, hii ni shuhuda anajua ndugu Majaliwa, nimetoka kwa ndugu Majaliwa, nimekwenda katibu mkuu kiongozi, nimeshtaki pale, hawafanyi kitu. Nimekwenda ofisi binafsi ya rais, nimeshtaki pale, hawafanyi kitu. Wakifanya wanafanya kidogo hivi, alafu wanapotea. Nikajiuliza, kwa hiyo mimi niko hapa kwa ajili ya mshahara au kitu gani? Nikasema hapana, mimi siko hapa kwa ajili ya mshahara, mimi niko hapa kwa ajili ya kuzalisha matokeo. Kwa nikasema hawa wanamaanisha hawa ni wabinafsi. Lakini nimehuzunika na jeuri waliokuwa nayo.